Inakuwaje hapo? Kwa safi kabisa bana, hii ni Shampuzy Media na kama kawa bana, kila siku za wiki tunakwambia bana, tupo mitaani bana kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao sana, na leo hii tuko ndani ya kaunti ya Kilifi, tuko ndani ya 003. By the way, leo tumekuja hapa ndani by the way kwenye siku nyingine amazing sana, masiku kubwa sana ya EYN album launch. By the way ni album fulani ambayo itakuwa inalaunchiwa, lakini na baadhi ya wakali fulani ambao wamepiga masuti makali, wamepiga pamba. Nitakuwa napiga story nao tuone inakuwaje. By the way tuko kwenye red carpet, tunapiga maswali mawili matatu, alafu tuone inakuwaje. Inakuwaje bro?
Poa sana.
Uko poa?
Ko fiti sana mazee.
Waitwa nani?
Mimi naitwa Kaliha Getemani.
Aha.
Mimi ni msanii kutoka Sep Gang na leo ni siku yetu, tunadai kuangusha album fulani moja. Though isha drop, lakini ni ile kuwajulisha tu.
Okay, acha nijue majina zaidi mwanzo. Inakuwaje bro?
Poa sana.
Waitwa nani?
Mi naitwa Tino Rose.
Tino Rose.
Yeah, Tino Rose.
Bado kutoka kwa EYN.
Yeah, mi nimetoka SG.
OSG.
Yeah, SG.
Okay, na wewe bro unaje?
Mi naitwa Don Bruce, niko poa, yeah.
Pia wewe umetoka bado SG.
Yeah, SG.
Okay, na wewe unaje bro?
Daily Fields hapa SG tu.
SG.
Aha.
Inakuwaje man?
Fiti sana.
Waitwa nani?
Mi naitwa Omosa.
Aha. Bro uko poa?
Poa poa.
Waitwa nani?
Naitwa King Spooky from SG tu bado.
Au sio? Leo tuko hapa by the way kwenye hapa Kilifi leo, na of course kuna baadhi ya watu ambao wanaingia na kuna baadhi ya watu wanajua leo tumekuja kwa sababu gani. Labda utuambie kwa uzaidi labda. Mwanzo tuambie mnatoka crew gani, SG inamaanisha nini na nini na nini, na pia leo tuko hapa kwa sababu gani?
So kitu naweza sema ni Sep Gang SG ina maana hiyo SG sasa inamaanisha Sep Gang ama September Gang. Na hiyo ni kama record label kutoka Kilifi County ya wasanii kadhaa medo sisi hapa. Ya, na tumekuja leo kwa album launch. Ya, hiyo album inaitwa EYN Exotic Young Niggas, unaweza ipata YouTube, Spotify, iTunes, streaming platform zote yani unaweza ipata.
Exotic Young Niggas. Mbona hiyo?
Sasa unajua tu yani vijana exotic tu yani.
Vijana wa kutoka majuu yani, kutoka mbali exotic yani bana.
Oh, vijana kutoka majuu. Oh, exotic. Alafu napenda sana by the way vile mmepiga pamba alafu mntulie. By the way sijaiona crew kama hii Coast. Mko 1 2 3 4 5 6 men. Sijaiona crew kama hiyo. Mko nane? Sijaiona crew kama hii by the way. Mwanzo mbona September? September Gang.
September gang, mbona September ni juu kila mtu hapa anakuanga na kitu September. Ndo we came up with the word September. Yaani ukiuliza kila mtu hapa hakuna something unique about September.
About September.
Yeah.
Okay.
Yeah, ndo September gang, yeah, September.
So hiyo album imeicreate kama September, mmejiita September sawa, si ndio? Alafu exotic young niggas. Leo nimeona by the way mmekuja hapa mnasema album mshaitoa tayari iko nje, lakini leo nikuja kuimba iko official. How do you feel about leo? Mnajisikiaje leo?
Mi na feel tu tuko great, tuko fresh, tuko best yani ni kuile tunangoja ile kuona watu wataichukuliaje, watu waje wa feel vibe.
Yeah.
Yeah, yani leo ni ku have tu fun, tuenjoyeshe tu mashabiki zetu. Yeah, hivyo tu.
Okay, ngoma ngapi ziko pale ndani bro?
Ngoma ni 10.
Ngoma ni 10.
Yeah, we have 10 tracks up.
Oh, ambao mmezipiga tu nyinyi peke kama kuna collabs?
Yeah, ilikuwa ni debut album yetu, so we couldn't like, okay, it was like an idea yenye hatunge feature watu at our debut album. Maybe the future albums tutaweza feature watu, lakini kwa sasa hizo 10 tracks ni sisi sisi tu.
Okay, man, kukama kuna hii timu yote bro, ilikuwaje bro? Of course kwa ufupi, kwa sababu watu wanane man kuja pamoja alafu mna vibe pamoja, naona mmepiga pamba, vibe ni ile ni moja ni moja. Inakuwaje? How is it?
So si group ukiona hivi tulianza 2015. Most of us tulianza kama bros tu yani, umecheki. Wote tulikuwa tuna pursue mziki, lakini kuna yani tulikuwa na passion tu ya mziki si wote kuanzia 2015. Group imekuwa hivi, wengine tumepatana high school, mtu kama Omosa tumepatana high school, Daily Fields. Yani hivyo ndio imetokea mpaka ikatokea SG. Yeah.
Hakuna mrembo bro.
Warembo kwa sasa
Amconsider mambo na agenda.
warembo tunatulia kwanza kwa sasa.
Labda kuna sababu labda ambayo hamjafikiria labda kufikiria, because of course Kilifi kuna mademu wakali wanaimba.
Kabisa.
Aha.
Sababu moja ya kutokuwa na warembo kwa group sahi, kwa sababu unajua sisi, unajua warembo na kazi kuna venye inaweza mix kwa mambo mengine mbaya. Sasa sisi tumeona kwa sasa tutulie kwanza mpaka tujulikane fresh, tuchipuke yani.
Oh.
After we are known, then we start signing other artists like female artists. Yeah.
Kitu kama hii haijakuwa ikihappen sana by the Kilifi ama Coast sana sana mambo na Album launch na nini. Of course ni kitu kina gharama sana, ni kitu kikubwa sana na of course ni kitu kikubwa. Nyinyi kukama up na hii idea mpaka mkasema leo ni siku ambayo mnataka mfanye hivi bro. Ilikuwaje labda? How was the planning?
Wow. Well, si rahisi. Ukiona kwa sababu haijafanyika, ujue si rahisi. Yani, si eti ilikuwa haijafanyika kwa sababu watu hawaja come up na ideas, lakini siku zote si you come up na idea alafu ulale tu nyumbani. Ni you come up na idea, then you make sure what you want, be determined to get it, you're gonna get it. So
Are you guys getting support?
well, yeah, we're getting immense support. Actually, right now, right here, we couldn't be here if it wasn't for our manager, our supporter, Big Man Salim. Ni venye hajaingia tu, lakini akiingia, I hope tapata chance ya ku interview direct.
Kitu kimoja ambacho mnampendea manager wenu Salim ni kipi?
Well, venye ametuaminia, venye amekubali talent, amekubali kukua na sisi. It's not easy to convince someone that you have potential. Unajua kuna tofauti ya talent na potential. Kwa kila mtu ako na talent, lakini he saw the potential in us, ndio maana akatuchukua. That's what I love most about him.
Kitu kimoja ambacho upendi na Salim.
Mina yani
Upendi?
sipendi akiniambia usichome, usichome, usichome hivyo, mi ndo sipendi usichome.
Unasema baadhi leo ni siku ambayo imefanikishwa na manager wenu. Kitu kimoja ambacho unaweza ambia manager wenu ni kipi?
Mimi sina mengi ya kuambia manager yetu, lakini shukran tu. Yaani shukran, yani hiyo ndio inatosha tu, shukran juu ingekuwa si yeye, this could not be possible. Lakini yeye tu ndo amefanya hii kitu mpaka sasa hii inatendeka yani. Thanks to him, man.
Okay, hii ni album yenu ambayo mnailaunch leo. Labda kuna zingine mnaiweka official. Labda saizi kuna zingine pia labda mnazifanyia kazi labda.
Si unajua tu yani msanii unafanya kazi kila siku.
Hawezi doze. Hiyo ni kazi.
Kila siku ni kazi, kila siku unaandika.
Mazee.
Ni changamoto gani ambayo huwa mnapata by the way?
Kwa sasa
Mambo iko sawa.
changamoto zilikuwa, lakini kiasi tumezipunguza. Changamoto kama studio, kitambo tulikuwa tuna studio, yani tulikuwa tunaenda kwa studio hizi zingine na rent hizi, lakini for now tunashukuru very much kwa we have our own studio, we can make our own songs freely, unaona? Yeah.
Okay. By the way, nataka nijue mnaimba nyimbo za aina gani, mashabiki pia wasikie. Tunaanza na nani labda kidogo? Mtuonjeshe kidogo.
Tunaweza kuonyesha kokote hapa.
Tuonjeshe, tuanze wapi?
Naweza kuonyesha na Kishan Beki. Kishan Beki ni ngoma moja kali.
Twende.
Hope mtaisikiza kalia pale YouTube. Enda hivi.
Tutaisikiza.
Kishan Beki, who is right? Pull up sober, that ain't right. Sex on sofa, chill and right. Lick your fingers, lick 'em right. Kishan Beki, who is right? Pull up sober, that ain't right. Sex on sofa, chill and right. Lick your fingers, lick 'em right. I be taking big on this track, tryna read on my thoughts. Yeah.
Kishambe. Nakubali sana. By the way, kizungu mkipiga kuna ile mentality kwamba Coast ukiimba muziki wa kizungu wasee hawasikizi, wasee wamezoea muziki wa Kiswahili. Labda wewe haiwasumbui hiyo.
Well, unajua actually tukianza ilikuwa changamoto kubwa sana kwa sababu before we had our own studio, we used to go like kwenda kwa studio zingine, si unaona? So like ukifika huko producer feel vibe yako, so he'll probably be there like, ah, huyu msee amalize atoke, yeah, kitu kama hiyo. At the end of the day atakwambia huo mziki wako hautasikizwa huku, like tengeza mziki wa maana, uende huko nini nini nini. So like tumekuwa tukigrow up na hiyo stigma fulani ya kuwa you can't work with producers from around here because they don't feel like English music. Lakini polepole tuliweza kuadapt, and right now I can say, well, things are going better.
Ni siku kubwa sana, sitaki tuongee sana. Of course tunatarajia sana tuwapate kwa platform pia mkituonyesha pia uwezo wenu na zaidi na zaidi. Nataka mnipatie kila mtu neno moja moja ala kuhusiana na siku ya leo, labda vile unafeel kuhusiana na leo, na pia mafans wetu unawaambiaje kila mtu.
Siku ya leo tu ningeomba mafans na sisi wenyewe yani tufurahie. Good vibes and inshallah. Yani tusahau kidogo au sijui, yani tusahau misongomano, yani tu enjoy leo manze. And to our fans, to our manager, we thank you so much manze for pulling up. This is great numbers actually. Hatuku expect, lakini tunashukuru sana kwa wale wote wametokea.
We thank you all so much manzee.
Nimeona mastaa wakubwa wamekuja sana, kina Susu, kina Kala Moto, kina Echo.
Bana, tunawashukuru sana kina Eko manzee, kina Susu. Yani asante sana kwa pull up manzee.
Aha.
Well, mimi naweza sema kwanza, kitu ya kwanza, mtu yote mwenye amefika sahi, like today, if you are at the vicinity right now, like I want to thank you for your support. Kuja kwako wewe hapa nimesikia raha sana. And mimi nataka tu ujibambe, nataka like ujibambe tu. Mimi nimekuja hapa, kazi yangu ni kuentertain. I'm your entertainer.
Okay. Amazing bro. Na wewe?
Mimi yani leo tu yani nimekuja hapa tu ni have fun, ni enjoyeshe tu mashabiki zangu pia. Ya, na pia ni mashabiki wajifeel tu yani wanaenjoy tu good music kutoka kwetu yani leo.
Au sio?
Yeah.
Bro.
Leo sisi wote tunajua leo ni siku ya Sep Gang, so nataka tu watu wajiachilie, wasikie mziki yani. Nataka tuimbie watu wasikize. Yeah, nothing much.
Au sio?
Yeah.
Bro.
Mi nita second kenye ma artists wenzangu wamesema, kila msee ajibambe, tu vibe nini, to enjoy
Manze, manze.
Au sio?
the night yani.
Sherehe kuruka.
Mazee, mi I only have one word. Ni shukran mazee, shukran kwa Big Man Salim hapo, shukran mazee. This wouldn't have been possible if it wasn't for you. Shukran kwa my parents pia for supporting me. I love you mom, I love you dad.
Au sio?
Na pia siwezi sahau mafans mazee. Unaona wewe kama mziki, you can be an artist. Unaweza toa ile content yako lakini watu waweza kuwa hawajapenda mafans. Lakini mimi nashukuru mafans wetu wametukubali.
Au sio?
Yani wamekubali content yetu and I'm really grateful for that.
Hadi hiyo kishambe. By the way,
Kitu moja ya mwisho. Kitu moja nimesahau manzee. We wanna change the Kenyan industry. Us. We wanna change the Kenyan industry. People have talked about the music industry, about English. Tumeiongelea hapa sahii kuhusu Kiingereza haiwezi change.
Yeah.
Watu wanasema hakuna mahali unaweza enda na English. I want to tell you something guys. It's all about what people want. It's not about what you want, what the people want. I hope you get that clear, manze. So we want to change the Kenyan industry. This is for a fact, man.
One last question by the hii dressing code yenu ilikuwa inspired na nini? Naona mmepiga masuti.
Well, according to the album name itself, ni Exotic Young Nigga.
Nigga.
There's no other way you can go exotic if it's not for suits, my guy. You can never go more exotic than suits, my guy.
Yes, sir.
Aminia sana bana. Kila la heri by the way mnapoenda kuiweka official by the album yenu. Na hongera sana by the way na kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Ama vipi? Eh bana, nyinyi ni inspiration sana kwa vijana wengi sana.
Asante sana.
Eh bana, amazing conversation, unaona wana amazing team by the way, unaona. Eh bana, wakali fulani wamejipiga pamba kali na leo hii by the way, leo kwenye official album launching yao by the way tutakuwa naisikiza alafu tunakuwa tunapasha mengi zaidi. By the way, kumbuka hii ni Shampuzy Media. Na kama kawa maana kila siku tupo kuletea mastori kibao. Kumbuka eh bana, Mr. Nyambu yumo nyuma ya kamera, Mr. Josephat eh bana pande mataa na Mr. Adesh. Aminia sana. Mimi kama kazi ni Shaban Francis.